Ndio maana tukasema tualike na ndugu zetu pia wapate kukiona, kukishuhudia. Baada ya hapo basi wataarifu na watu wengine. Na ndio maana tunarusha live pia. So siwezi kusema ni kikubwa, lakini kidogo najua tena na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, japokuwa channel yetu hatujaanza haijazinduliwa rasmi, haijakuwa launched rasmi, bado tuna test signal, lakini kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwa ndugu zetu wa Islam lazima kuna kitu special tuwaandalie wakati tuna test signal. Tunajaribu kufanya utofauti kidogo na channel zingine tofauti tofauti. Kama tulivyosema, lengo la kuja Wasafi TV haikuja kwa sababu ya lengo labda kuonesha hiyo ni channel bora kuliko wengine au kuonesha kama channel zingine sio bora. Hapana, lengo ni kuongeza chachu na kuongeza vitu tofauti ambavyo pengine vilikuwaga havipo, ndio kitu ambacho tunakifanya. So tunawakaribisha wote, karibuni sana ndani na muangalie kidogo tulichoandalia. Kutoka kuna iftar pia, nafikiri muda ushaanza. Mimi niwaambie ndugu zangu wanamuziki ambao Waislamu, of course kazi tunayoifanya sio kama Mwenyezi Mungu anaipenda. Kiwalali haiko hivyo. Ila basi tujitahidi kuwa tunatenda matendo mengi mazuri kuliko ili akatufichia hata zile mabaya pengine asiyompendeza Mwenyezi Mungu kwenye muziki. Tutumie muziki katika njia nzuri ili aone kabisa kama tulikuwa tunatumia muziki ili tu kama capital ambapo kesho na kesho tufanye biashara zingine. Mimi kama ukinitazama vision yangu ni kuwa mfanya biashara. Mimi sina ndoto ya kuimba milele kwa sababu huwezi kuimba milele. Kwa natumia muziki kesho na kesho kutwa iwe ni chanzo cha biashara zangu zingine. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kadri siku zinazidi kwenda, Mwenyezi Mungu ananibariki. So kuna leo kuna kesho. Tujitahidi kupitia nafasi ndogo alitupa Mwenyezi Mungu kwenye muziki, tutengeneze kesho iliyokuwa njema. Yaani nafasi tuzipata tusitumie vibaya. Of course kazi zetu zina vishawishi vingi, tunakosea, tunazingua wakati mwingine, binadamu hatujakamilika. Ya tujitahidi tufanye mazuri mengi kupitia riziki ndogo tunazozipata na nafasi hii.
Lini Nasibu atatimiza nusu ya Uislamu? Nazungumzia ndoa.
Atusubirie tuangalie. Naogopa kuambia Nyumba ya Imani inamaanisha nini, ndio tumewaalika. Sasa nyinyi muangalie Nyumba ya Imani ni kitu gani. Na kwa kweli wote mnakaribishwa ndani hapa, ni nyumbani kwenu. Karibuni sana.
Na swala la mwisho, kwa nini kama mkurugenzi uliamua kuleta futari hii ikawa hapa WCB Wasafi na sio nyumbani Madale na vitu kama hivyo?
Kule Madale ni kwa Nasibu. Kule Madale ni kwa Diamond. Namaanisha kwamba ikifanyika shughuli Madale inakaa kifamilia zaidi, inakaa kinasibu, inakaa kimama, yaani inakaa kifamilia kwa kina Nasibu. Lakini hapa hii ni shughuli ya Wasafi TV, ni shughuli ya Wasafi Media, si ya kwangu binafsi. Mimi niko tu kama mkurugenzi na kama mgeni tu nimealikwa pia.